Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka, na masomo yetu ya leo yanatuelezea na anatuelekeza kuhusu kupokea Roho Mtakatifu anayetuwezesha tuweze kuhubiri. Na hiyo ndiyo tunaona katika antifonia ya kuingia inayosema, kwa shangwe hubirini, tangazeni neno hili, mulisambaze hata mpaka miisho ya dunia, mkisema Bwana amewakomboa watu wake. Saa hizi tumebakisha majuma machache ndio tuadhimishe sherehe ya Pentekoste, na tunaona tangu mwanzo katika Agano la Kale, katika huyu nabii Yeremia na Ezekieli, Mungu anaahidi kutengeneza taifa lake, kuwapatia watu wa roho, kuonjaza na kubadilisha mioyo yao, kuwatoa katika mioyo ya jiwe na kuwapatia mioyo ya mwili. Na hapo ndio tunaona ni katika hali hiyo tunasema yeye atakuwa baba yetu na sisi tutakuwa watu wake. Ni hali ya kupewa Roho ambaye anatuongoza, Roho ambaye anatupatia nguvu, Roho ambaye anatuguza na kuwa Wakristo waaminifu. Basi kwa Dominika hii ya leo tuombe ili yule Roho tuliyempokea atuongoze katika maisha yetu, tuwe na ujasiri katika imani, kutetea ile imani ambayo tuko nayo, na zaidi ya hayo kutujua kwamba Mungu yu katikati yetu katika njia ya Roho Mtakatifu. Katika somo la kwanza ambayo inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 5 hadi ya 8, 14 hadi 17, tunaona mitume wanaendelea na kuhubiri neno la Mungu. Wao wanaendelea kuwa mashahidi wa ile Injili ya Yesu mfufuka, na kupitia kwao watu wengi wanaokoka, wanabadilika. Na katika somo la leo tunaona huyu Shemasi Filipo anaenda kuhubiri kule Samaria. Na wakati ambao alienda kule, tunaambiwa Wasamaria wengi waliweza kubadilika na akawabatiza. Lakini baada ya kuwabatiza hakuwawekea mikono. Tunaona ujumbe unamfikia Petro na Yohane, alafu ndio hao wanakuja kuwawekea mikono. Kwa nini huyu Shemasi Filipo asiwawekee mikono? Kwa nini yeye mwenyewe asiwawekee mikono? Hapa tunaweza linganisha na vile mama kanisa anavyotufundisha ya kwamba kuna sakramenti ya ubatizo, alafu baadaye kuna hii sakramenti ya kipaimara ambapo tunawekewa mikono na askofu. Kwa hivyo huyu kiongozi wa kanisa la kwanza Petro anakuja anawawekea hawa wabatizwa mikono, wanapokea Roho Mtakatifu. Na sisi pia tunakumbushwa ya kwamba ni katika hali hiyo tunajazwa Roho wa Mungu katika maisha yetu. Baada ya kupokea neno la Mungu, tunabadilika katika kuzaliwa upya kimawazo, kimatabia. Ndio tunasema kubatizwa. Sio tu hiyo tendo la kuwekewa maji, lakini ni kutoa kile cha kitambo na kuvaa utu upya katika mawazo, katika tabia na katika matendo. Na hivyo tunaimarishwa na yule Roho ambaye anatupatia nguvu za kuweza kuwa wana wa Mungu. Ndugu zangu, tumeimarishwa, tumefundishwa, tumejazwa Roho wa Mungu ili tutende yaliyo mema. Na kama tutakuwa hivyo, ndio tutakulinganishwa na hili somo la pili ambao ni waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya 15 hadi 18, na anasema kwamba sisi tumtukuze Kristo Bwana katika mioyo yetu. Tumenehemeshwa na tumeitwa Wakristo, na hivyo basi kama Wakristo tunapaswa kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Petro aliandika waraka huyu akiwahimiza wale ambao walikuwa waongofu wa kwanza, ambao walikuwa wanateswa kwa ajili ya imani yao. Kwa hivyo akawaombea ili waimarishwe na akawaonyesha ni njia gani wanapasa kuishi maisha ya Mkristo mwema. Ile nchi ambayo tunakaa kuna changamoto.
Kuna aina ya matatizo, kuna mengi ambao yanatusumbua katika maisha yetu, lakini tunaambiwa kwamba ni lazima tutetee imani yetu, na hiyo ndio wazo ambalo tuliambiwa na huyu Petro wakati aliposema kwamba hapo wale wanaowasengenya mwenendo wenu mwema katika Kristo waaibike kwa sababu ya mashtaka yao ya uongo. Kila mmoja wetu tunajua tunang'ang'ana katika imani, lakini kuna watu wengi ambao wanakusumbua kwa ajili ya imani yako, wanakusumbua kwa sababu unaenda kanisani, wanakusumbua kwa sababu unapokea Ekaristi Takatifu, vile vile wanakusumbua kwa sababu umebadilisha ndoa yako, umebariki ndoa yako kanisani, wanakusumbua kwa sababu watoto wako wamebatizwa, wanakusumbua kwa sababu unatoa fungu la kumi, wanakusumbua kwa sababu unaenda jumuiya. Lakini tunaambiwa kwamba hawataibika kwa sababu menendo yao na mawazo yao sio mema. Sisi tumtukuze yule Mungu ambaye tunamshikilia, na kama tutafanya hivyo basi tuvumilie mateso. Vile vile tuweze kuona Mungu akitenda yaliyo mema katika maisha yetu. Tumwige Yesu Kristo katika yote. Tunajua watu wanakusumbua wewe katika hata maisha ya ndoa, watu wanakusumbua wewe katika watoto wako, watu wanakusumbua wewe katika maisha yako, lakini usife moyo, usione ya kwamba ni kama unashindwa lile la kufanya. Tunaambiwa kwamba hata kama hao watu tunawakosoa, basi tunawakosoa katika upendo na katika upole, kwa sababu neema za Mungu zimekufikisha pale ambapo umefika. Usikate tamaa katika maisha yako. Na katika Injili ya leo inatoka mwinjili Yohana sura ya 14 aya ya 15 hadi 21. Ni endelezo la somo la Injili ya Jumapili iliyopita. Tunaona Yesu katika ile sherehe yake ya mwisho anaanza kuwaaga wanafunzi wake, na yeye anawafundisha kuhusu kifo chake, kuhusu ufufuko wake, lakini bado hawajaelewa. Lakini yeye anawaambia kwamba hata baada ya kufa na kufufuka hatawaacha kama yatima, atawajalia Roho ambaye atawaongoza katika maisha yao, Roho ambaye atawafundisha, Roho ambaye atawapa nguvu. Na huyo Roho ndio watapokea wale ambao wameshika amri za Mungu katika upendo. Sisi wote tunaalikwa tumwige Yesu Kristo. Tunajua kwamba alikuweko na ameshaenda. Lakini hata kama halienda kimwili, lakini tumejaliwa Roho wa Mungu katika maisha yetu ili atuongoze, atuimarishe. Mara nyingi tunapenda kumwona Yesu kimwili. Mara nyingi tungependa kumwona jinsi anavyoishi, lakini tunasahau ya kwamba tumejaliwa Roho wa Mungu ambaye anatufundisha, Roho wa Mungu ambaye anakuongoza katika ndoa yako, Roho wa Mungu ambaye anakuongoza katika matendo yako, anakuongoza katika safari, anakukinga na yule mwovu shetani, anakuongoza katika yote ambayo unayafanya. Basi usidhania kwamba Mungu amekusahau. Tumepatiwa ile zawadi na ule msaidizi mzuri ambayo tungempenda katika maisha yetu. Lakini huyu atatuongoza kama tutakuwa tunashika sheria za Mungu. Huyu tutampata kama tutakuwa waaminifu katika yale mafundisho ambayo tumefundishwa. Ndugu zangu, tushike sheria za Mungu, tushike yale yote ambayo anafundisha, ndio Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika maisha yetu. Tujue kwamba tumebadilishwa, tumejaliwa Roho ambaye yuko ndani yetu anayetufundisha, ambaye anatupatia ujasiri, anatupatia nguvu zote. Lakini kwa neema na upendo wa Mungu sisi tutastahili kama tutaweza kushika yale yote ambao ametufundisha. Basi ndugu zangu, leo tumuombe Mungu basi tuweze kuwa na nguvu za kutetea imani yetu, tuweze kuwa na nguvu za kumtangaza Kristo, tufikie hata watu wale wengine ambao hawajasikia neno la Mungu, ili wote kwa pamoja tuweze kupata na kukua ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba Mwema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na kutuimarisha katika maisha yetu.
Unatujua na tumeshapata neno lako, tukabatizwa na hivyo tukaimarishwa katika matendo, katika mawazo, katika tabia. Tunakuomba utupatie ujasiri wa kuwa mashahidi wema, na kila mara tuweze kuelezea imani yetu kwa watu, tusiongope, lakini Roho wako atuongoze kutenda na kufanya na kuishi maisha ya Kristo. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.